Amen. God bless you, Reverend and your team. Umetuongoza vizuri. Karibuni sana. You may have your seat in Jesus' name. Endelea pahali niliachia Jumapili. And the topic, are you the one God is looking for? Je, ni wewe Mungu anatafuta? Kwa sababu Mungu anasema anatafuta mtu. Kuna mtu Mungu anatafuta. And the Bible, na Mungu anasema he is looking for a man after his own heart. God is looking for a man after his own heart. Na Acts chapter 13:22 inasema, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. Nimepata Jesse, nimepata Daudi baada ya Mungu kumuondoa Saul. After removing Saul, he made David their king. God testified concerning him, I have found David, son of Jesse, a man after my own heart. He will do everything I want him to do. Mungu akashuhudia akasema, nimempata Daudi mwana wa Yese, mtu ambaye atafanya, mtu ambaye moyo wake, na Kiswahili, a man after my own heart, ndio nataka kuona na Kiswahili. Mtu ambaye moyo wake umenipendeza, nimekumbuka. Mtu ambaye moyo wake umenipendeza. Mtu kwa maana ni mtu mwenye kunipendeza. Huyu ndiye atakayefanya mambo yote ninayotaka. So God was looking for someone who will do everything he wants. He wants done. Mungu alikuwa anatafuta mtu ambaye atafanya mambo yote anayotaka ifanywe. So when God says he has found David, what was so special with David and not Saul? And so tukafika pahali pa characteristic zile Mungu alikuwa anatafuta of a heart after God. Ni nini hizi Daudi alikuwa nazo? Na tukaona ya kwanza is obedient heart, ni moyo uko tayari kutii. Na moyo ambaye uko tayari kutii ni yule moyo ambao utafanya kila kitu Mungu anataka ifanye. This person must do everything God wants him to do. Acts 13:22 imeongea vizuri. Anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Somebody, I found a man who will do everything I want him to do. Can't do everything that God wants you to do. You are not the one God is looking for. God is looking for someone who will do everything he wants him to do. Mungu anatafuta mtu ambaye atafanya kila kitu. Kama wewe sio mtu wa kufanya kila kitu ambacho Mungu anataka ufanye, you are not the one God is looking for. Because God is looking for someone. As for the fact, God is looking for someone. Wakati Mungu anasema hivi, nilitafuta mtu atakayesimama katika mwanya ili niweze kuokoa mji, nikakosa. So inakuambia God is looking for someone. Kuna wakati tuliona ya kwamba alitafuta someone to stand on the gap so that he cannot destroy the nation. But akasema I found no one. Na hii ndio hatari niliwaambia, Mungu akitafuta mtu akose, hata kosa kutimiza kile anataka kutimiza juu amekosa mtu. Akitafuta mtu, akitaka kuokoa familia yenu na atafute mtu akose, hiyo familia itaangamia. God is looking for someone. You know, God uses someone. Na ni lazima atumie mtu. Kwa hivyo anatafuta mtu. Hata mbinguni alisema, nani nitakayetuma? Whom shall I send? Aende aokoe mwanadamu. Who will die for mankind? And Jesus said, here I am.
Ametafuta akakosa. So hata mbinguni aliuliza, can I get someone who will go? Wakati wa Isaya aliuliza, whom shall I send? Lakini Isaya alikuwa na mambo yake. Wakati Isaya alipoona Mungu ndiye alisema niko tayari nitume. So let us agree, God is looking for someone. Bwana asifiwe sana. Is looking for someone. Either in your family, jambo hili ambalo linasumbua familia yenu, God is looking for someone. God is looking for someone. Hiyo jambo halitaondoka mpaka apate mtu. Halitaondoka. Kuna mambo ingine haitaondoka mpaka apate mtu atakayesimama, whom God will use and stand on the gap. And so Mungu wakati alipokataa Saul akasema na akaambia Samuel, lazima nitafute mtu sasa. Sio wao watatafuta. Unajua Saul ni wao walitafuta, lakini sasa hapa anasema I'm looking for someone. Na difference ya yule natafuta na yule aliyekuweko ni mtu ambaye atafanya mambo yote nitakayomwambia. Bwana Yesu asifiwe. So this person must be obedient. What is obedient? Obedient is doing everything. Hiyo ndio obedient. Obedient person is a person who does everything ambayo ameambiwa, either na mtu ama na Mungu. Na Yesu asifiwe. Hey, huwezi itwa mtu obedient kama haufanyi mambo yote unayoambiwa, mambo yote, all instructions. Someone who will do everything that I instruct. Huyo ndiye anaitwa obedient. That is the person God is looking for. Number two, characteristic ingine ambayo ilikuwa na Daudi, ili aone Daudi ndiye anastahili. Mbona aliona Daudi kati ya watu wote ndiye anastahili? Number two, genuine repentance. Mtu ambaye anatubu kiukweli, genuine repentance. You know, making a mistake is not the problem. Kufanya makosa sio shida, haiko hapo. Hata Waswahili wanasemaga kosa sio kosa. Kosa ni nini? Kurudia makosa. Hiyo ndio inaitwa makosa. Kosa si kosa. Kosa ni kurudia ile makosa. Hiyo makosa ukirudia, hiyo ndio inaitwa kosa. Na kwa hivyo nayo kwa Biblia kukosea sio shida. Kutubu ndio shida. Wewe ukikosea huwa unatubu, na kutubu ya ukweli. Maana kutubu kwa watu wengi sio kwa ukweli. Lakini alipoangalia Daudi aliona genuine repentance. Ndio aliona. Bwana Yesu asifiwe. Saul waited there 7 days for Samuel, as Samuel had instructed him earlier. But Samuel still did not come. Saul realized that his troops were rapidly slipping away. Verse 9. So he demanded, bring me the burnt offering and the peace offering. And Saul sacrificed the burnt offering himself. Just as Saul was finishing with the burnt offering, Samuel arrived. Saul went out to meet and welcome him. But Samuel said, what is this you have done? Saul replied, I saw my men scattering from me, and you did it alive when you said you would. And the Philistines are at Michmash, ready for battle. So I said, the Philistines are ready to march against us, and haven't even asked for the Lord's help.
So I felt to bring to offer the burnt offering myself before you came. How foolish, Samuel exclaimed, you have disobeyed the command of the Lord your God. Had you obeyed the Lord, the Lord would have established your kingdom over Israel forever. But now your dynasty must end. For the Lord has sought out a man after his own heart. The Lord has already chosen him to be king of his people, for you have not obeyed the Lord's command. Kuna 15. So hapa Saul walikuwa atoe dhabihu, sacrifice. Na hiyo haikuwa kazi yake, ilikuwa ya Samuel. Na Samuel akadelay kukuja. Alipodelay akaona, Samuel akaona jeshi yake imeanza kuscatter na vita iko karibu kuanza, na hangetaka kwenda vita kama hawajatolea Mungu dhabihu. So akaona aifanye, hakugojea, akaona aifanye. Na wakati alipomaliza, Samuel akaja akamuuliza, umefanya nini? Akamwambia, mimi niliona umekaa na ile masaa ulisema utakuja ikafika na hukukuja, nikaona jeshi imeanza kuscatter na ni lazima niende vita kama nimetolea Mungu dhabihu, nikaifanya. Aitwa wewe ni mjinga, umefanya jambo la ujinga. Kukosa kugojea tu, akaambiwa umefanya jambo la ujinga, na kwa hivyo you have disobeyed the Lord your God. Kama ungelitii, ufalme wako ungeliishi milele, lakini kwa sababu umekataa, Mungu ametafuta mtu mwingine. Verse 14, ametafuta mtu mwingine ambaye ataongoza Israeli. Somebody who is after his own heart. Ukisoma hiyo maandiko yote, hakuna pahali Saul alitubu. Hakuna. Hata baada ya kuambiwa umefanya jambo la ujinga, hakuna pahali alitubu. Alisimama kimwanaume ya kwamba hivyo nimefanya, nimefanya vizuri. Sijui ni mara ngapi unasimama kimwanaume. Hata ukiambiwa umekosea, unasimama kimwanaume. Akasimama kimwanaume. Mungu hatafuti kimwanaume. Aro. Mungu hatafuti mtu ambaye atasimama kimwanaume. Mungu anatafuta somebody who is after his own heart, somebody who will obey everything. Sio mtu atasimama kindete. Mnaitaka kindete. Kindete. Wacha nikwambie, mambo ya kutii Mungu haihitaji kusimama kindete. Ni ufanye vile unaambiwa. Ati nitasimama kindete, sibanduki. Hata kama umekosea, unasema nitasimama kindete. Wacha nikwambie, utaangamia na huyo ukindete wako. Aliangamia na ukindete wake hapa. Akisema hakuna pahali alisema. In fact anasema, unaona excuse, niliona watu wanatoka moja kwa moja nikaona hey, nitabaki peke yangu. That is not an excuse. When it comes to obey God, you have to obey without excuse. Yeye hakuna pahali. Na hii wanaume ndio inatuangamiza hii mbele za Mungu. Alinyang'anywa ufalme na hata ameambiwa ni kama unajua sikio la kufa halisikii dawa. Hivyo Waswahili walisema hata ameambiwa ujue your kingdom has been taken over. Unajua hata wanasemanga nini siku ya kifo ya nyani ikifika kila mti inakanyaga inafanyaga nini? Inateleza. Anateleza, anateleza. Ameambiwa ufalme utachukuliwa na nimepata, Mungu amepata na ni kama hasikii, ni kama haimuingii. Hebu weka hiyo First Samuel 15 then the same same man The same same man. The Lord said to Samuel, "I am sorry that I ever made Saul king, for he has not been loyal to me and has again." Sasa ni mara ya ngapi? Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Ndio maana nimekuambia kifo ya nani ikifika, kila mtu inakanyaga inateleza. Tumetoka 14 tumeingia 15. I am sorry that I ever made Saul, Mungu anasema, king, for he has not been loyal to me and has again refused to obey me. How many, how many, how many times? How many times? Mara ngapi utakataa wewe kumtii Mungu? Has again. Sasa anasema, "I am sorry, Samuel. I am sorry." The man didn't say sorry about time. Again amerudia, na nimewambia kosa si kosa. Kosa ni nini? Kurudia ile makosa. Tena amerudia ile ile, amekataa to obey me. Ndio Mungu anasema amerudia ile ile tu makosa, amekataa kutii. Samuel was so deeply moved when he heard this that he cried out to the Lord all night. And the next morning Samuel went to find Saul. Someone told him Saul went to Carmel to set up a monument to himself. Then he went on to Gilgal. When Saul finally found him, Saul greeted him cheerfully. "May the Lord bless you," he said. "I have carried out the Lord's command." Saul akamtokea Samuel akamwambia, akiwa amefurahia, "Mungu akubariki, nimefanya vile Mungu alitaka nifanye." When Samuel finally found him, twende, twende, twende. Then what is all the bleating of sheep I'm hearing? Samuel demanded. Samuel akamuuliza, kama ulifanya vile Mungu alisema, hizo sauti za kondoo nasikia na mbuzi zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Tuendelee. It is true that the army spared the Samuel anajibu, ni ukweli unasikia hizo sauti za kondoo na mbuzi. The army spared the best of the sheep and cattle. Saul admitted, but unaona ile unataka kutumia sana but they are going to sacrifice them to the Lord your God. We have destroyed everything else. Hao unasikia wana jeshi ilishika kondoo na ng'ombe hizo ikamtolea Mungu. Hizo unasikia isikutishe Samuel. Hizo zitakutolea Mungu dhabihu. Hiyo mambo ingine yote tumemaliza. 16. Then Samuel to say to Saul, "Stop. Nyamaza. Listen to what the Lord told me last night." What is it? Saul asked. And Samuel told him, "Although you may think little of yourself, are you not the leader of the tribes of Israel?" Wewe ulikuwa mtu mdogo sana kweli. But you became the leader of Israel. Tuendelee 18. And the Lord sent on a mission and told you, this was the mission and this was the instruction. Go and completely destroy the sinners, the Amalekites, until they are all dead. And why haven't you obeyed the Lord? Why did you lust for the plunder and do exactly what the Lord said not to do? Mungu alikwambia namna gani Saul? Enda umalize kila kitu. Lakini badala ya kufanya hivyo, wewe umechukua hizo unasema ziko nono. Tena. Now I want you to see. Look now. Ameambiwa hivyo. But I did obey the Lord. What is that? What do you call that? Yaani umeambiwa hukutii, uliambiwa na niliambiwa nikwambia na Mungu, you destroy everything. Naye Saul, unaona vile Kizungu inasema, but I did obey the Lord. What is that? Yeah? No. Yeah? Uh-uh. Huh? It's right.
Sentence inamaanisha nini? Saul insisted. Huh? That is argument. Argument. But I did obey the Lord. Saul insisted, and you can see the word insist. Saul akasisitiza, nilitii. Na anavyo sasa na kuhani wa Mungu. Yule ambaye alitumwa kwa Mungu amwambie, wameanza kuargue. Argument ikaingia. Hii inakuonyesha argument ilikuwa na Saul. I carried out the mission he gave me. Mimi nilifanya vile Mungu aliniambia. I brought back King Agag, but I destroyed everyone else. Nilichukua mfalme wa Agagi, lakini hao wengine wote niliua. And now the question is, what was the instruction about Agagi? Destroy everything. Kwani alikuwa ameambiwa kuja na yeye? You know the question is, kwani huyo Agagi uliitishwa na Mungu mlete? Uliitishwa na Mungu ulete Agagi? Na ameanza kuargue. Ameanza kuargue na kutetea makosa na kubishana na mtu wa Mungu sasa. Hapa ninakwambia watu wengi tunakuanga hapa. Watu wengi tunakuanga hapa. Tunapenda argument hata baada ya kukosea. We like argument. Wakati umekosea, we like defending makosa. Tunataka kutetea sana makosa yetu na tunabishananga sana wakati ule tumekataa kufanya vile tumeambiwa. He brought argument. Tuendelee sasa. Endelee. Ama unaendelea? Then my troops, ameendelea, nayo jeshi yangu brought in the best of the sheep and cattle and plunder to sacrifice to the Lord your God in Gilgal. Hiyo inakuonyesha nini? Usitoke hapo. Hiyo nayo sentence inakwambia nini? Sasa amesema nayo jeshi yangu ikachukua kondoo na mbuzi zile mzuri, waje watolee Mungu dhabihu. Hiyo nayo inaitwa nini? Justification. Good. Jambo lingine. Hii inakuonyesha shifting the blame. Shifting the blame. Sasa amerusha makosa kwa jeshi. And now the question is, nani alikuwa ametumwa? Ni Sauli ama ni jeshi? Jeshi hata haijui kile Mungu alikuwa amesema, jeshi haijui. Yeye ndiye alikuwa amepewa instruction, shifting the blame. How many times do you shift the blame? Unakosea, unakosea, unatenda dhambi, badala ya kutubu una shift the blame kwa mchungaji. Sisi tunajionea mambo. Una shift the blame kwa mchungaji. Badala ya utubu, wewe una shift the blame. Aidha uanguke na wachungaji, uanguke na wafanyikazi kanisani, uanguke na mume wako ama na mke wako. Yaani wewe unatafutanga wa kushift the blame. Una shift inakwenda shifting the blame. Ameshift the blame kwa jeshi. Hakuna mahali Saulo tunaona akitubu pahali. Endelee tuone kama atatubu hiyo fasi nyingine. Mtu wa argument, mtu wa kushift the blame. But Samuel replied, what is more pleasing to the Lord? Nini ya maana? Dhabihu ama kutii sauti ya Mungu? Sasa Saulo kweli, nini ya maana? Kutii. Nini ya maana Saulo sasa? Ni kutii ama ni kutolea Mungu dhabihu? Hapa inatuonyesha vile watu wengi wanakuanga. You think Unafikiri dhabihu ita replace repentance? Your sacrifice cannot replace repentance. Your tithe cannot replace repentance. Unajua watu wengi wanafikiri nikichukua bahasha kwa sababu nilikosea Mungu, nitaweka ngiri 10, nitaweka nono, Mungu atanisamehe. Uongo mtupu. Uongo mtupu. Kuna mtu alikosea hapa once upon a time. Once upon a time. Once upon a hapa. And then alipofanya ile dhambi alifanya, hakutubu. Then tulikuwa tunafanya mchango. Ni kitabu hata I think majority of us. Tulikuwa tunafanya mchango and we were in a committee. Alikuwa then one of the leaders akatumana through one of the leaders. Sasa unaona hakuji kanisa, si alikataa kutubu. Alikataa kutubu na akaenda. Shida ni kutubu. So akatumana through one of the leaders. Nikiwa kwa kamiti nikasikia mtu fulani huyo amesema kwa hiyo function atanunua soda zote. Soda inaitwa soda zote ama soda. Zile soda mnahitaji kwa hiyo function nitanunua. Ni maji. Maji ile itakunywa kwa hiyo function. And so wale leaders walikuwa wanaona, ni kama kile. Nikasema, excuse me, ate who? Who? Ate amesema nini? Ate maji. Enda umwambie hatuna haja na maji yake. Mungu hana haja na maji yake. Mungu ako na haja na kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hey. So huyo mtu aliona ata replace repentance na nini? Na maji. It doesn't work that way, let me tell you. It doesn't work that way. Nasema to hell with your water. Hata wewe kunywa. Na unajua hiyo ndivyo mnafanyaga kumanipulate wachungaji. That is what many people do. To manipulate wachungaji. Unaweka nono upeleke. Badala ya kutii unaweka. Hata unasema kuna mtu mwingine kanisa nilikuwa na mtu mwingine alikuwa naambiwa anakujaga kanisa alafu anafanya kitu anaenda. Akienda anamaliza mwaka mzima then anarudi. Akirudi anaketi kule nyuma. Akiketi kule nyuma then hivyo then anasimama anasema hii kanisa nitaweka siri yote. Sasa nilikuwa naambiwa amepotea mara 4, hata this year amepotea tena. Na ni mzee wa kanisa. Amepotea tena. Na ni kwa nini amepotea? Alifanya nini? Alishikwa hapo nini na mmoja wa praise and worship mama, ni mzee. So ilipojulikana mtu na mchungaji akasimama akasema Mungu ameniongelesha, kazi yangu imeisha hapa. So sasa ameenda tena. Sasa nilihesabu hii ni ngapi? Makosa nilisema ni ya huyo mchungaji. Makosa ni ya huyo mchungaji. Huyo huyo mtu. So you can see now. Yeye anakujaga sana kama unaona kanisa yetu. Kanisa ambayo tu niko nikisema tu mtaijua. Unaona kanisa yetu hiyo siri. Raundi hii alikuja akaweka siri. Raundi nyingine ya kwanza alikuja akatununulia rangi sisi wote. Kanisa mzima. You know, you cannot replace repentance na sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekosea, tubu. Hiyo ndio itakusaidia. Hiyo ndio itakusaidia. So Saul anaambiwa it is better to obey than this sacrifice. Hii sacrifice unashinda ukiongea sacrifice, dhabihu nini? Wachana nayo. Akaambiwa listening to him is much better. Kusikiliza Mungu is much better than offering the fat of lamb. Kutii Mungu ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kutii ni bora kuliko nini? Dhabihu, wapendwa. Twende verse 23.
Sasa Bishop, sitatoa ile nilikuwa nimeleta. Usitoe, tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubu. God is not interested with the sacrifice of disobedient people. Ndio maana tunatoaga sadaka, tithe, mambo haibadiliki because inatolewa na mtu ambaye amedisobey. But give your money through obedience and see what God can do.